Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakulima wa korosho katika wilaya ya Mkinga mkoani Tanga wanauza korosho yao nje ya nchi kinyume na utaratibu kutokana na bei ya ndani kuwa chini sambamba na kucheleweshewa malipo yao mara wanapouza kwenye minada. Wakizungumza na MCL Digital, wakulima hao wamesema wilaya hiyo inazalisha korosho kwa wingi ikilinganishwa na wilaya nyingine, lakini korosho hiyo haionekani kwa kuwa inauzwa Kenya.
Wakati mwingine unakuta soko la korosho si zuri, kwa sababu si hapa tulipo, hiyo ndio njia kuu hapa ya kupitisha korosho zinapelekwa Kenya. Ni korosho nyingi nyingi, tani kwa tani zinakwenda Kenya. Ukienda kule Kalani unaambiwa kilo shilingi 2000. Huku Kenya wananunua kilo shilingi 150 mpaka 170. Kwa hiyo unaona korosho inatoka huku nyingi inakwenda huku. Ndio unapokuta Karani pale, hata unaambia wilaya Mkinga korosho ipatikane, lakini korosho ni nyingi, lakini udhibiti wa bei ndio unakuwa haupo, hauridhishi. Sababu unakuta ni 2000, ukienda hapo Karani unakuta tena 1500. Sasa unakuta mtu sasa ni aheri auze korosho yake Kenya ajipatie senti ya hapo kwa hapo kuliko kupeleka kule. Unakuta unakaa kule unapelekwa pale Karani, alafu unakuja kuambia kwamba pesa zimechelewa, chukueni mizigo ye. Chukueni mizigo. Sasa mkulima unakuta anapata usumbufu.
Meneja wa bodi ya korosho tawi la Tanga, Ugumba Kilasa, anaeleza changamoto ya bei ya korosho kwa wakulima.
Swala ya bei, unajua huu msimu wa korosho kwa mkoa wa Tanga uko tofauti kidogo na kule Mtwara au mikoa ya pwani kwenda nyuma. Huku Tanga msimu unachelewa. Sometimes unaweza ukaenda mpaka mwezi wa 4 wa 5. Kipindi hiko wanunuzi wa korosho wengi wanakuwa wameshanunua kwa kutumia ile mikoa ya kusini, Lindi na Mtwara na Ruvuma na maeneo mengine. Kipindi ambacho huku sisi Tanga tunakuwa tayari, wao wanakuwa wameshafunga mizigo yao, wameshajaza mzigo, wameondoka. Kwa hiyo kunakuwa hakuna ile nini competition. Kunakuwa na wanunuzi wachache sana ambao wanajitokeza. Kwa sasa kama wanunuzi wanakuwa wachache, wewe mwenyewe unajua mnunuzi akiwa mmoja lazima ataringa, lakini kule wakiwa wengi ushindani unakuwa mkubwa sana tofauti na huku. Nadhani hiyo ndio sababu kubwa inayopelekea korosho za huku kuuzwa bei chini. Zinakuwa zinauzwa, naweza kusema zinakuwa off season kwa misimu yetu ya Tanzania.
Katibu tawala wa wilaya Mkinga Joseph Sura, kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mkinga, amesema anaendelea kuwaelimisha wakulima kuuza korosho yao ndani ya nchi.
Na uvushaji wa korosho kwenda nchi jirani, kama serikali kwanza tumejipanga kuwaelimisha wananchi wetu bei ambayo sasa hivi inatoka kutokana na soko. Bei ya kwetu Tanzania huku ni kubwa zaidi ukilinganisha na nchi jirani. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwaelimisha, tutaendelea kuwaelimisha wananchi wetu kwamba bei yetu ni bei nzuri na hakuna haja ya kuvusha korosho kwenda nje ya nchi pasipo ulazima. Lakini pili, hiyo ndio uzalendo. Lakini tatu, kama serikali tutaimarisha kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mpakani kuhakikisha kwamba hakuna ulazima wa korosho kuvuka kwenda nchi jirani.
Uchunguzi uliofanywa na MCL Digital umebaini kuwa wakulima wa wilaya zingine zinazolima korosho katika mkoa wa Tanga pia huuza korosho yao nchini Kenya kwa kutumia njia za panya.